Umeshazoea kufungwa.
Sisi tumeshazoea. Tutafanyaje sasa? Tumeshazoea. Kwa sababu wanachohitaji tufungwe basi. Ngoja tuendelee kufungwa.
Wananchi hao wamekwenda hatua ya fainali.
Mechi jana ilikuwa nzuri, ilikuwa nzuri ya kuvutia. Singida wamepambana, Singida wamepambana na Yanga nao wamefanya nini? Wamepambana. Kwa hiyo mechi ilikuwa na mvuto. Yaani vuta ni kuvuta, isipokuwa ni ukubwa sawa na uzoefu wa wachezaji wa Yanga ndio ulioamua nini, ulioamua matokeo. Kwa sababu hata ule mpira ukiangalia, ule mpira umepigwa mara tatu. Sawa, umetoka nyuma umekuja kwa Pacome. Sawa, Pacome moja kwa moja ametumia akili. Sawa, ndio maana mimi kila siku napigaga kelele ninasema sawa, uhalisia Pacome sio mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji ambaye ana jicho la tatu. Akapiga penetration pass, yale amejua katikati ya mabeki. Yaani kajua kabisa baina ya beki huyu na beki huyu. Chuku hapa, hapa yuko yule nani sijui Diallo nani sijui. Kaipitisha katikati. Kwa alikuwa amemwangalia Max Nzengeli alipokaa, akamwangalia yuko katika on position nini side, akaipitisha mpira katikati. Speed ya Max ni kubwa, akili ni kubwa, akaenda akafanya nini? Akafunga nini? Akafunga lile goli. Lakini kiuhalisia Singida wamepambana, wamebehave kufungwa goli 1-0 na Yanga. Yanga wachezaji wanapambana, Singida wachezaji wamepambana, wote wamemwaga jasho. Isipokuwa Singida walikuwa wakishafika katika 18 ya Yanga, umakini unakuwa unafanya nini? Unakosekana. Tofauti na nani? Tofauti na Yanga. Yanga wamepata nafasi mbili, katika nafasi mbili wametumia moja. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, imebehave. Kweli mashindano ya Mapinduzi mwaka huu yamekuwa na ushindani mkubwa kutokana na NMB sawa kuwekeza katika mashindano ya nini ya Mapinduzi. Tunaushukuru uongozi wa NMB, tunaushukuru uongozi wa nini wa serikali ya Zanzibar katika kuyafanya mashindano yawe na changamoto, yawe na nini, yawe na mvuto. Kwa hiyo amekuwa na mvuto kubwa. Kwa hiyo changamoto ndogo ndogo zinazidi kufanya nini, zinazidi kuondolewa. Mashindano yatakuwa bora zaidi huko tunakoelekea.
Mara nyingi JB sana ndio umekuwa ukimkubali Pacome Zouzoua. Tunaweza tukasema Pacome ni X factor ambao wana Simba mnamuhitaji.
Pacome ni X factor. Sumeona kama jana mechi nyingi za Yanga zinazoshindikana, Pacome huwa anafanya nini? Anaziamua. Kama mpira wa jana, sawa, Pacome asingetumia ile akili kwa sababu Yanga nao walikuwa wanashindwa kuingia ndani ya 18 ya nini ya Singida. Singida walikuwa kwa madhubuti zaidi. Lakini Pacome ametumia akili ya ziada, ameipiga pasi mita 36. Si umeelewa, kuelekea kwenye nini? Kwenye goli. Si umeelewa? Kwa hiyo ni X factor, ni mchezaji ambaye hakuna klabu yoyote ambaye haiwezi ikakosa kumhitaji nini mchezaji mwenye design ya uchezaji kama nini, kama Pacome Zouzoua. Kwa sababu kila mechi anaonekana analimwaga jasho lake, ana uwezo mkubwa, ni X factor na anamwaga jasho. Yaani vitu vyote vya kimpira anavyo. Anajua kutumia nafasi, anajua kutengeneza nafasi na anajua kutumia muda wake. Muda gani akabe, muda gani asaidie mashambulizi, muda gani aucheze mpira. Kwa hiyo Pacome sio mchezaji wa kawaida kawaida. Hilo liko wazi kabisa kwa mtu yoyote.